Yes, ni shangwe la mashabiki wa Young Africans mara baada ya kuibuka na ushindi mabao 3-1 katika mchezo wa CAF Champions League dhidi ya TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa, na dakika 90 zilitamatika Young Africans wakifanikiwa kuichakaza vikali TP Englebert Mazembe kwa mabao hayo. Goli la kwanza la TP Mazembe liliwekwa kimiani na golikipa Dalil Fati mkwaju wa penalty, ambapo penalty ilisababishwa na I mean, penalty ilisababishwa na Boka, of course Chadrack Boka, na goli la kusawazisha liliwekwa kimiani na Clement Mzize. Fantastic goal, one of the best goals so far. Ilikuwa ni moja kati ya magoli mazuri kwelikweli ambayo yaliweza kurudisha Young Africans mchezoni, na Young Africans iliweza kufanikiwa pia kuweza kufanya kureturn confidence yake, na mwisho wa siku tuna goli la pili likawekwa kimiani na Stephane Aziz Ki, Maestro Magician. Ilikuwa ni tani nzuri na goalkeeper of course tunamzungumzia Fati na kuweza kabisa kuona mpira huo ulimpita Tobo na matokeo akawa of course kwa dakika kama ya 70 tuna Clement Waridi Mzize pia akapata nafasi akaweza kusecure goli. One of the big match, one of the fantastic and the crucial match, and of course everybody enjoyed the match. Everybody of course enjoyed the match to the large extent, na hicho ndicho ambacho walikifanya Young Africans dakika 90 hizo za mchezo huo. Yani tunazungumzia moja kati ya mechi ambazo zilikuwa ni za hadhi ya CAF Champions League. Ilikuwa ni decisive match, ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo ilihitajika performance ya namna ile ili kuweza kuisaidia timu kupata ushindi ndani ya dakika 90. Tunafahamu vizuri ubora waliokuwa nao TP Mazembe, historia yao, confidence yao, lakini pia experience waliokuwa nayo inakuwa na imekuwa mara nyingi kwa imekuwa na of course msaada mkubwa sana, lakini this time around tunashuhudia ni jinsi gani ambavyo Young Africans nayo ipo katika peak ya kilele na inahakikisha kila kitu kinafanywa vizuri. Fantastic performance, one of the great performance today against TP Mazembe, one of the biggest and the great team in the Africa so far. It was so powerful, it was fantastic. Na Ali Shaban Kamwe pia akiwa anazungumza hapa na waandishi habari katika of course studio hizi za Clown, anaeleza kwamba that was fantastic.